Wakenya, ukiangalia hiyo foto ni ya William Samoei Ruto, ako pale Mukuru kwa Njenga, ameenda kufungua hizo nyumba leo. Ni foto ya William Samoei Ruto, ako pale Mukuru kwa Njenga, anasukuma wilbaro. Wacha tuone matokeo itakuwa yapi. Wacha nikuonyeshe picha mingi sana Wakenya, wacha nikuonyeshe zingine. Nyingine hiyo hapo, nyingine hiyo hapo, ako pale Mukuru kwa Njenga, nyingine hiyo hapo. Huyo ni Alice Wahome, huyo ni Alice Wahome pia alikuwa hapo. Hapo Mukuru kwa Njenga, hapo Mukuru kwa Njenga penye hizo nyumba zilikuwa zinafunguliwa. Alice Wahome pia anasukuma wilbaro, wanadanganya Wakenya ati wanaweza sukuma wilbaro. Hebu enda kwake upate kama anasukuma wilbaro. Hawa wanasiasa wanatudanganya sana sana. Huyu jamaa anaitwa Kasongo anatudanganya sana Wakenya. Sasa wacha tuone nyingine, picha nyingine. Picha yake nyingine hapo, amesimama juu ya jukwaa, anadanganya Wakenya, anaendelea kudanganya Wakenya. Lakini wale ambao wamejaa kwa hizo manyumba sio Wakenya wa kawaida, sio mama mboga, sio mtu wa mkokoteni, sio bodaboda. Wale wamejazwa kwa hizo nyumba hawatakuwa watu wa Mukuru kwa Njenga. Wale ambao watajazwa kwa hizo nyumba watakuwa wanatoka Eastleigh, Utawala, Lavington, Karen ndio watanunua hizo nyumba. Alafu waanze kukodisha kwa wale ambao watu wa chini. Sasa William Samoei Ruto, acha kudanganya Wakenya. Wakenya bado tunaendelea. Wakenya, ukiangalia hiyo picha vizuri, angalia hiyo picha vizuri kule nyuma. Hizo nyumba hazijaisha. Kule nyumba hizo nyumba hazijaisha kabisa kabisa kabisa. Angalia kule nyuma, nyumba hazijaisha, lakini tunadanganywa nyumba zimeisha. Sahii kwa news utaona wanasema nyumba zimeisha. Lakini ukiangalia kule nyuma kuna block zingine hazijaisha, lakini watu bado wanalipa house levy. Hii house levy hatuelewi ni nini. House levy yani tuendelee kulipa alafu matajiri ndio waweke pesa mfukoni. Si tunalipa house levy. Contract ya chuma ni ya William Samoei Ruto. Anaungana na yule jamaa wake wa nini? Yule jamaa wake wa inaitwaje ile kampuni ya chuma? Ile kampuni ya chuma. Yule muhindi anaitwa Dave, hiyo kampuni ya chuma inaitwa Devki. Sasa William Samoei Ruto ndiye anaenjoy hizo pesa zetu, anachukua ananunua nazo chuma. Alafu Kipchumba Murkomen na Oscar Sudi wana supply simiti. So Wakenya tusidanganywe, tusidanganywe sana. Hii mambo ya house levy stopishwe immediately. Court istopishe hiyo immediately. Sasa hao ndio wale Wakenya walikuwa wamelipwa waende wapige kelele kwa William Samoei Ruto. Hao ndio Wakenya walikuwa wamelipwa. Nimesikia watu wamelipwa 500 500. Kama unajua kupiga kelele sana unalipwa 1000 moja. Sasa Wakenya mmeona vile mambo iko pale Mukuru kwa Njenga. Vile mambo iko pale Mukuru kwa Njenga. Wacha tuone. Alafu ingia pale YouTube, bado hapa kwa YouTube niko nazo mingi sana. Hivyo ndo mambo ilikuwa pale Mukuru kwa Njenga. Ndo huyo Kasongo amekaa ndani ya nyumba. Ndio huyo Kasongo amekaa ndani ya nyumba ya hizo affordable houses. Amekaa ndani ya nyumba. Hebu niambie, mtu Mukuru kwa Njenga ndiye amepewa hiyo nyumba. Hebu angalia ni hiyo nyumba vizuri. Alafu niambie ni mtu Mukuru kwa Njenga? Niambie nani amepewa hizo nyumba? Ni mtu wa Mukuru kwa Njenga huyo. Hapo penye Ruto amekaa, huyo ni tenant moja alishapewa nyumba. Sasa ndio nataka kujua ni mtu wa Mukuru kwa Njenga ama ametoka Eastleigh. Hiyo ndio swali langu wa Kenya. Mimi sina mengi la kusema. Lakini kwa sasa hii mambo yangu ni hayo tu. Pale kama wewe ni mara yako ya kwanza kuwatch, kutazama hii channel yangu, please please nakuomba na kuomba na kuomba. Subscribe, comment, alafu share. Thank you very much.